Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala sayyidil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Maashara al-hadirin, kama kawaida yetu siku ya Jumatatu huwa tukichukua kitabu katika vitabu ambavyo kwamba tunapata kukumbushana na kuelimishana, na tunaendelea na kitabu cha Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud. Kitabu hichi ilikuwa ni Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alipata mjukuu na akatamani kumpatia zawadi mwanawe kwa kupata mjukuu. Kwa hivyo akaandika kitabu hichi iwe ni kitu cha thamani kubwa sana ambao ampatia mwanawe kwa munasaba wa mtoto wake kupata mtoto ambao kwamba huwa yeye ni mjukuu. Kwa hivyo ndani yake kuna mafunzo mengi tangu ukitaka kuoa na zile dua za mke kuolewa, kadhalika ukipata mtoto. Kama leo mlango ambao kwamba tutauchukua itakuwa ni mlango madha yustahabu an yuqal fi tahniya bil maulud, kadhalika ma dalil ala istihbabu ta'dhin fi udhun al maulud. Milango miwili hii inakusudia kutukumbusha sisi au kutuelimisha ni maneno gani mtu akipata mtoto au ni dua gani zilizopokewa kutokana na mafunzo matukufu ya Mtume wetu Muhammad sallam. Mtu akipata mtoto kuna dua atakayomwombee, maneno yafaa umwambie. Leo tutachukua hiyo. Kadhalika mtoto huadhiniwa. Je, kuna khilafu ya ulama katika kuadhiniwa upande wa kulia na kukimiwa upande wa kushoto? Haya ndio ambapo kwamba leo tutachukua. Yustahabu an yubarika lahu fil maulud ka an yaqul, ni inapendekezwa mtu akipata mtoto umbarikie, umpe tahania. Ni maneno gani haya? Kwa sababu mtoto ni zawadi, mtoto ni hiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuruzuku mtoto yataka ushukuru. Sasa wewe ambao kwamba wambarikia yule ambao kwamba ampata mtoto, ni maneno gani yafaa uyaseme? Angalia mafunzo matukufu ya Mtume wetu Muhammad sallam ni ja'alahu Allahu mubarakan alayka wa ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mungu amjalie mtoto wako huyu awe ni mume, awe ni mke, awe ni mwenye baraka, na baraka ienee tangu wewe kupata huu mtoto kwako wewe na kwa umma huu wote, ummati Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Angalia dua ilivyo tamu, maneno machache lakini yenye mafunzo mengi. Kadhalika katika dua nyingine ambazo pia zimepokewa ni kusema burika laka fil mawhub wa shakarta alwahib wa balagha ashudda wa ruzikta birra. Kwa ufupi maneno haya ya Mtume wetu Muhammad sallam ambao kwamba utiya jawami'ul kalima, maneno yake ni machache lakini yenye mafunzo mengi. Angalia, burika laka fil mawhub, Mungu akubarikie kwa huyu kijana ambao kwamba wewe umeruzukiwa. Kwa hivyo alhamdulillah ni kwamba hii neema ya wewe kupata mtoto yatokana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa shakarta alwahib, na umshukuru aliyekupatia wewe huu mtoto, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingine mwanadamu huteleza akamshukuru daktari, lakini daktari ni sababu ya yale mazazi kuwa mwepesi, lakini mwenye kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hadithi katika kushukuriwa, wa shakarta alwahib wa balagha ashudda, Mwenyezi Mungu amjalie mtoto wako huyu uliyempata aweze kufikia mpaka marhala ya kwamba uanze kupata matunda miaka 40 na zaidi. Maana kuna umri ukifika unasikia utamu wa wewe kwamba umezaa, unaanza kuyaona yale matunda. Wa balagha ashudda waruzikta birrahu, na Mwenyezi Mungu akuruzuku wewe huyu mtoto uliyompata awe mwenye kukutii wewe. Unapompata mtoto akawa baran biwalidei, yani mtiifu kwa wazee wake, huwa neema kubwa sana kwako wewe. Huwa wafurahi sana kwamba Mwenyezi Mungu ameniruzuku, awe ni mume awe ni mke. Angalia haya maneno machache na zile faida ambazo kwamba sisi tunazozipata, ili alhamdulillah ukiruzukiwa na mtoto unahisi neema kwa Mwenyezi Mungu amekupatia, na kadhalika ule mtoto anaombewa dua pindi wale wenye kuja kukupatia wewe tahnia na mabruk katika wewe kuwa umepata mtoto. Sehemu ya pili ya mlango ambao kwamba leo tutauchukua Suala linakuja, madalil ala istihbabu ta'dhin fi udhun almaulud, ni dalili gani ambayo kwamba yategemewa katika kumwadhinia mtoto? Faida ambayo kwamba tunaipata kwamba kwanza ni kwamba swala ilifaradhishwa Makka, adhan ilifaradhishwa Madina, na haya ni maneno matukufu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka mwisho wa adhan. Yasikize yale maneno. Na hii adhan ni shiar katika shiar za Waislamu. Wewe ukisikia muadhini unafanya bidii, unafanya haraka ili uitikie ule muadhini, na kadhalika uende pahali uweze kujumuika mpate ile salatul jamaa. Na yule mwenye kuadhini ana thawabu kubwa kwa kile kitendo cha yeye kuadhini. Sasa kadhalika maneno haya ambao ni adhan, pindi ukipata mtoto yawe haya maneno yanaingia kwenye sikio lake la kulia. Hadithi ambayo kwamba tunaitegemea, na hadithi hizi muallif wa kitabu hichi Tuhfa Ibn Qayyim Jauzia ndio amekusanya, ndio dalili hizi. Asema ma jaa an Abi Rafi' radhiyallahu anhu qal raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam adhana fi udhun al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma hina waladathu Fatima radhiyallahu anha. Asema kwamba Fatima radhiyallahu anha alipozaa akapata mtoto aitwa Al-Hasan ibn Ali, mtume wetu Muhammad sallam akaenda kumwadhinia huyu mjukuu wake katika sikio lake la kulia. Na huyu rawi wa hii hadithi asema raaitu, nimemwona. Kwa hivyo ni uthibitisho tosha kwamba kitendo hichi amekifanya mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Na hadithi hii At-Tirmidhi ameipokea na akasema hadithun sahih. Kadhalika kuna dalili nyingine, marawahu al-Baihaqi fi Shu'ab min hadithi al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala man wulida lahu mawludun fa'adhana fi udhunihi al-yumna wa aqama fi udhunihi al-yusra rufi'at anhu ummu as-sibyan. Atuambia katika hadithi hii, anayepata mtoto akamwadhinia katika upande wake wa kulia, katika shikio lake la upande wa kulia, na akakimu katika shikio lake la upande wa kushoto, ataepushwa mbali na shetani ambayo kwamba aitwa Ummu Sibyan. Kwa hivyo hii ni hadithi kadhalika ambayo kwamba inathibitisha tendo kama hili. Kadhalika katika hadithi nyingine, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alayhi wasallam adhana fi udhun al-Hasan ibn Ali yawma wulida. Athibitisha kadhalika kwamba mtume wetu sallam aliadhini katika shikio la Al-Hasan bin Ali wa aqama fi udhun al-yusra, lakin qala fi isnadihi dha'f. Katika hadithi hii, katika ile isnadi yake ambayo kwamba imepokewa kuna udhaifu kidogo, lakini jumla ni kwamba kuna hadithi kadhaa nasema kwamba kuadhiniwa katika upande wa kulia na iqama katika upande wa kushoto. Kuna khilafu kidogo, lakini muallif wa kitabu amethibitisha jambo kama hili. Sasa tuchukue faida ambayo kwamba inapatikana katika mlango huu, ayuha al-ikhwa al-kiram. Ma sirru ta'dhin fi udhun al-maulud, ni siri gani ambayo kwamba ipo katika kule kuadhiniwa mtoto? Sirru ta'dhin wallahu a'lam thalatha umur. Anasema kuna mambo matatu ndio siri ya huku kuadhiniwa kwa mtoto. Ya kwanza, an yakuna awwal ma yaqra'u sam'a al-insan kalimatu Allah almutadhammina likibriyai rabb wa azamati. Iwe mtoto akizaliwa maneno ambayo kwamba yataingia katika shikio lake yatakuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa shahada allati awwalu ma yadkhul biha fi al-Islam. Katika adhan kuna ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Maneno haya matukufu yatakuwa yanaingia katika shikio la mtoto. Fakana dhalika katalqin lahu shi'ar al-islam inda dukhulihi fi dunya kama yulaqanu kalimatuhu tauhid inda khurujihi minha. Utakuta akiingia apawa maneno ya Mwenyezi Mungu, na akiwa mtu anakufa anafanyiwa la ilaha illa Allah. Kadhalika ipatikane ile talqin, maneno ambayo kwamba yatakuwa ya mwisho, man kana akhiru kalamihi, maneno ya mwisho ya mtu akiwa yuwapiga la ilaha illa yuwafa Akipata la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Inapokuwa maneno ya mwisho la ilaha illa Allah, ashapata kibali, kwa sababu umpata iqrar bitawhid. Ndio hapa asema fakana dhalika katalqin lahu shi'ar alislam inda dukhulihi ila dunya kama yulaqanu kalimatu tauhid inda khurujihi minha. Inapatikana maneno ya tauhid anapokuwa mtoto yule anatoka duniani au mtu yule wakati wa kifa anakufa, ipatikane tauhid. Jambo la pili, hurubu shaitan min kalimati al-adhan. Shaitani akisikia muadhini huwa akitoroka na anatoa upepo nyuma. Shetani akisikia adhan huyo, na hata jibwa au mbwa akisikia muadhini utasikia yuanza kulia. Ikiwa kuna mbwa karibu, ikianza kuadhiniwa utamsikia mbwa anaanza kulia na huwa anatoa upepo kadhalika. Sasa shetani hapa anatoa upepo, kisha adhani ikimalizika atakuja. Ikianza iqama tayari watoroka. Ikimalizika iqama shetani anakuja, ataanza kukutashwishi wewe katika swala yako. Sasa mtu akimsomea mtoto adhan, shetani anakuwa mwenye kukimbia katika ile adhan ya kuingizwa kusomewa ule mtoto. Wakana yarsudu hata yulad, shetani huwa yuamfuatia yule mama mpaka mtoto azaliwe. Kwa sababu mfano mimi kiwa nala nikisema bismillah, tayari shetani atakuwa hashiriki na mimi katika kile chakula. Mimi nikiwa nafanya jimai na ahli yangu, nikisoma ile dua Allahumma jannibna shaitan wa janibu shaitan fi ma razaqtana, tayari yule shetani hatoshiriki pamoja na mimi katika ile starehe yangu baina ya mimi na ahli yangu. Lakini kama sikusoma ile dua, tayari shetani anaingia. Kwa hivyo sisi tuna vita na shetani. Sasa huyu mtoto anapozaliwa, anapoafikiwa kusomewa hii, inakuwa tayari umepepusha shetani kwa huyu mtoto. Jambo la tatu, wa antakuna da'watuhu ila Allahi wa ila dinihi alislam ibadat sabiqa ala da'wati shaitan. Inakuwa wewe umemtanguliza kumuingiza ule mtoto maneno ya tauhid, maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu shaitani naye anamtafuta. Ndio utakuta mtoto akizaliwa tu anapiga kelele, mtoto akizaliwa tu ile kutoka tu anaanza kulia, shetani huwa anamfuatia. Sasa akipata maneno ya Mwenyezi Mungu, ile adhan, inakuwa anarudi katika ile fitra, kama muallif anavyosema, kama kanat fitratullahi allati fatara alaiha sabiqa ala taghyiri shaitan laha wa naqli alaiha. Faida ayuha alikhwa alkiram, kullu mauludun yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidani au yumajisani au yunasirani au kama qala salawatullahi wasalamu alayhi. Kila mwenye kuzaliwa huzaliwa ni Muislamu. Wazee wake wawili ndio watakuwa ni sababu ya yule mtoto kuendelea na Uislamu au kuingia katika Uyahudi au kuingia katika Unaswara. Kwa hivyo wazee wana mchango mkubwa sana katika kumwelekeza ule mtoto katika mwelekezo mzuri. Lakini adhan ina faida kubwa, unatia maneno ya Mwenyezi Mungu kwa ule mtoto mwenye kuzaliwa, na tumeona faida ya tahnia, unambarikia mzazi mume na mke katika kupata ule mtoto maulud, na maneno kama ulivyosikia, ja'alahu Allahu mubarakan alayka wa ala ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kadhalika burika laka fil mawhub wa shakarta alwahib wa balagha shudda wa ruzikta birra. Maneno haya yote ni maneno matamu. Leo pengine utasikia congratulation, congratulation. Haya congratulation si yetu, yetu sisi ni maneno haya ya mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Na mafunzo mema ni kule kumwadhinia ule mtoto pindi akizaliwa na kufanya iqama katika shikio lake la upande wa kushoto. Inshallah tumomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa shukran wa jazakumullahu khairan inshallah wa barakallahu fikum.